Topography embandu mwasomakho geography mumanyile. Ese sinasomakho tunawulilanga busa bana baloma. Khuli the land here is, the topography here is a bit slopey, inaenda mpaka kule chini, lakini ukiona that horizon, the vanishing point there, you can be able to see the mountain. Mountains are there. I think those are not mountain. Huko ni wapi?
The horizon, the horizon.
Huko ni Kanduyi. That is the end of that horizon.
Kanduyi Bumula, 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 Bumula.
Bumula, Bumula.
Yes, Bumula, Bumula, horizon.
That horizon is in Bumula. Oriena mwilwachi.
Like papa.
Khuli ano.
Asante mwatete.
Khulisa life khwechila ano omwami Zachariah Barasa alomile ali ingila ino paka bamale.
Live, live, live. Yes.
Mala bona bubulyo. Yani engila ino khano bilano bilimo. Oba oli mwinama, oba oli bali Magaka khubola abacha bari ne lundi emitoka nini katapila yonakha bang'ona. Yono neli nende bisienosi mingi kenyekhana osabirakho. So osabakho mwami.
Wele papa bishindu bye khuparapara bino ne bili bibyama so mwanadamu namwe ne byama emakombe ende yalo nekhwabikanile mwizina lya Yesu bikhilwe sana.
Saba.
Sikila bandu bakali bafunikhile khuparapara yino. Ekatapila eyo welerakho kumukhono elime paka esirisya mala echilile khukhola muno chiparapara. Ekatapila eyo mwami tilakho kumukhono kwo kosi mu Yesu khusala. Amen.
Amen. Asante Yesu. Noro mwilwachi bola khubandu kamakhuwa sikila omanye obolanga khubandu kamakhuwa nowimana obabolelakho omanye wewe niwe weneno.
Yes.
Mala eparapara ino ngorwe ya 19 tabulekhi sina mwe mwaka sina ino.
Ino ya 18 Tabulenduyu.
18 tabule nduyi.
Yes, ikhale sana eli mu history, lakini kimiaka kyesendile kyola abundu ibarabara ino yabechangakho chimotoka chingali sana nekhusili batiti. Chachichanga Cheptais Lwakhakha. Khwaba ne kamasina bali Naundu Express, Cheptais System, bali Nabifo, bali all vehicles chili chaba the best mala chitima lukali chabiranga khubarabara khuno. Alafu khwabechanga nende driver atibyanga ambulance bali Tom, abele nali kharura nomulwale Sirisia ine ambulance nayila Bungoma, chidaka 8 aba ali Bungoma khubirira khubarabara yino. Mala yola abundu, to me it is siasa mbaya, uongozi mbaya, maisha mbaya. Kwa hivyo siwezi speak one individual, lakini siasa mbaya, uongozi mbaya, maisha mbaya. Barabara ikasahaulika. Watu wakaweka tumbo mbele bwana. Wache watu waanze kutumia hii barabara kupata pesa. Wache watu waunde biashara. Na kinachokuja kwa njia mbaya hata sisilamata. Yani hakilami, yani haikai kinawiri. Sasa kwa yote leo tumeshukuru sana Mheshimiwa Zachariah Barasa kwa moyo mzuri tulipomuelezea kuhusu kukucha kulima hii barabara. Ametupea hiyo greda, imeishi huku karibu wiki mzima. Na hii barabara imelimwa ni kama ni mpya, lakini ni barabara mzee sana. Lakini kwa yote pia amekuwa na roho mzuri ya kujikaza. Greda inaharibika, inafunja kitu ya mamilioni ya pesa, anaenda anatengeneza bila kuomba mtu, inarudi tena. Analipa driver, analipa kila kitu, mafuta ananunua, ametumia mamilioni mingi sana ya pesa. Mungu si abariki huyo kiongozi ambaye anatafuta ugavana anaitwa Zachariah Barasa. Na mimi kama mhubiri huwa tunachambua vitu. Jina Zakaria kwa Biblia inamaanisha Mungu anakumbuka. Yes, yani the Lord remembers. It is a statement of an event. Yani Israeli ilikuwa ni kama imesahaulika. Alafu ikafika mahala tukazaliwa kijana anaitwa Zakaria. Na huyu Zakaria, Mungu alikuwa na ahadi ya kwamba ahadi ya Israeli itatimilika. Ndipo Zakaria alipozaliwa naye akakuja akazaa Yohana Mbatizaji. Na hiyo Yohana Mbatizaji Mungu alipokumbuka, aye akabatiza Yesu. Na Israeli ikakombolewa na dunia mzima ikakombolewa. Sasa kwangu nikichambua chambua majina ya Biblia hivi, ninaona ni kama Mungu amekumbuka watu wa Sirisia. Na kwa uongozi ambao unaenda kuzaliwa, ambao unaenda kubatizwa, utabatizwa 2027. Unaona hiyo maneno? Na hiyo 2027 tutakuwa na new governor ambaye ataitwa Zachariah Barasa. Mungu atakuwa amekumbuka Bungoma. Mungu atakuwa amekumbuka Sirisia. Na Mungu anaweza kunikumbukia ndani. Haleluya. Yes, na barabara hapa si peke yake. Kuna mabarabara mingi, hata tumeongea na Mheshimiwa Zakaria, amesema ataendelea kusaidia watu wa Sirisia, maana hiyo jina yake ya Mungu kukumbuka, anamtumia akikumbuka watu wake. Na kidogo tu kwa hii barabara, Mheshimiwa Zakaria amejitolea kupeana taa mulika mwizi. Taa ya kwanza inaenda kuwekwa mahali inaitwa Trinity kwa kona huko ng'ambo. Ya pili tutakaa chini kidogo tuone ni wapi ambao wakaaji pia wanatoa uamuzi waweke hiyo mulika mwizi isaidie watu wanapopitia kwa hii njia. Na kama anaweka mulika mwizi na achakuwa governor, mi naona ni kama kwa maono yake huenda tutakuwa na nuru ya security light from Sirisia to Mayanja. Yaani hiyo ni my analysis. So siwezi kuongea sana na vitendo imejaa hapa ya kutengeneza barabara. Mungu aendelee kubariki Mheshimiwa Zachariah Baraza. Mungu aendelee kubariki hata wanabodaboda wetu wengi, mapikipiki zimevunjika hapa. Wengi wengi. Wengine wamevunjika tu live, kuvunjika wenyewe. But Mungu atawajali, watapona walio hai na watapiga kura ya hasira. Unajua kura ya hasira ya kuleta mwenye anaitwa Mungu amekumbuka. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hey, uliza swali lingine tuone.
Amen. Swali lingine ni uliniambia vile mimi nimekuuliza hii ni ya 1930, lakini wewe ukasema hii ni ya 1822.
Yes. Ni barabara mzee sana.
Yaani huku tangu enzi za 1822 tumekuwa na viongozi wangapi?
Tumekuwa na viongozi wengi, but wenye ninakumbuka kuna viongozi wa kwanza alikuwa anaitwa Mheshimiwa Munoko. Hiyo ndio nilianza kukumbuka mimi. Tukakuja tukakuwa na mheshimiwa aliitwa Kisuya kama mjumbe wa Bungoma. Peter Kisuya alikuwa na mwalimu Peter Kisuya, na huyo Munoko alikuwa waziri. He was the minister kwa regime ya Mzee Kenyatta, but akatransit akaingia kwa regime ya Mzee Moi kidogo, alafu na Mzee Kisuya akakuja akakuwa mjumbe. Alafu from there wale wenye mimi nakumbuka, tukakuja tukakuwa na Mheshimiwa Joseph Muliro ambaye pia alikuwa assistant minister wa foreign affairs na alileta maendeleo sana huyo mzee. Ninamkumbuka nilikuwa primary tukimwimbia wimbo na alijaribu. Kwa hao wenye nimemention, huyo nakumbuka marks zake. Alifanya shule ya Bisunu Primary ikakuwa yeye pia alileta, kulikuwa na maji ilitoka Kimama ikapitia hapa mfereji ya maji. Kuna tangi la maji hapa ililetwa na Mheshimiwa Joseph Muliro. Alafu from there tukakuja tukawa na mbunge mwingine anaitwa John Munyasha. John Munyasha was the best orator. He could speak. Hata vile babu kusobola bali hata nyalalo masimu no paka hata no khabula soli bikhabulkhe mama munju wachile. But wakakuja na revolution, revolt ya kwamba ili tuweze tu huyu mtu akifika asiongee. Alifika anafukuzwa, anafukuzwa, anafukuzwa. John Munyasha anyola kumunyasha wakwa wacha. Then from Munyasha tukaja tukawa na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ambaye ni third in command. Before akuwe mjumbe walikuwa wanaita mbunge maalum. He was appointed by the nominated by the former, the late President Mzee Nyayo, Mzee Daniel Toroitich arap Moi as a nominated MP of Bungoma, and he was very strong. He was stronger than a minister. Then later on he was elected as an MP. Akaongoza hii area, alafu akaja akawa waziri wa Assistant Minister of Foreign Affairs. And I remember alikuwa anaongoza hii area na ilikuwa large Bungoma, nini Sirisia large, but later on walikuja wakaikata. Then tukacha tukawa na Mheshimiwa John Koiwai Waluke, amekuwa kwa uongozi. This should be the fourth term if I may not be wrong. Hii lazima iwe ni round ya nne, ya tatu. Sasa tunaingia kwa round, ni round ya tatu kwa hii sasa the devolutional government. So tumekuwa saizi mjumbe ambaye ako hapa sahi ni Mheshimiwa John Koiwai Waluke ambaye ni kiongozi wa maeneo haya. Though tumesikia na tumeona kaalama kadogo huko ng'ambo ya kwamba hii barabara inawekwa lami, lakini ukiangalia span, this road is 13 kilometers from Sirisia to Mayanja, exactly 13 kilometers. Na mahali wameweka lami it is 1.8 meters, yani 1 kilometer na 800 meters. So na imeishi saa hizi imemaliza tangu mheshimiwa akuja hii commission, we have now crossed to 2 years tukiwa tu na hiyo small slab ya tarmac. So tumebaki tu na maswali mingi tu sana. Swali la kwanza ni hili. Mtu akipewa lami, kuna kitu inaitwa bush clearing fee. Watu hujiuliza hiyo pesa ya bush clearing fee, si huyo contractor angekuja angalau asukume sukume hii bushes, angalau afunike funike hii mashimo, but maswali hatujapata na tumewachia hapo hivyo. Kuna kitu inaitwa diversional fee ambayo kama unatengeneza barabara una divert watu at least wapitie kando kidogo hivi, ama watafute barabara ingine, kwa sababu it is men at work. Sijui kwa nini walikuwa wanatumia neno men at work, where were women? But nowadays unapata men at work bado wameandika, lakini unapata women bado wako pia. Hiyo nitapeleka wizara ya kushughulikia maneno kotini warekebishe hiyo lebo. It's people at work. Anyway, hao ndio wabunge nimeweza kukumbuka.
Sasa kuna swali moja hapa ambalo linachipuka.
Uliza.
Kuna umeniambia kuna wakati ulikuwa mtoto mdogo.
Umeona mmoja amevunjika, ndio huyo anapelekea, alivunjikia hapo chini. Hapa alikuja. Ni ndugu ya huyu, si huyu alivunjikia hapa. Hiyo so umeona crutches. Yaani we speak evidence. Yeah.
Sasa kuna swali nilikuwa nauliza.
Uliza.
Ulisema kwamba kuna wakati hii barabara ambulance ikipita hapa ilikuwa inachukua kama 8 minutes
8. Yes, na marehemu John
from Sirisia to Bungoma town.
to Bungoma 8 minutes.
Wakati huo mbunge alikuwa ni nani?
Wakati huo the MP alikuwa the late Joseph Muliro. Alileta kampuni inaitwa Kundan Sai Construction Company. Ndio iliunda hii barabara, wakasindilia, wakaweka murram. Ilikuwa sasa hata ni zaidi ya lami, ilikuwa zaidi ya lami. Sasa that was the period this road ilikuwa on its peak na uhai wake, na ilikuwa ukimaliza 5 minutes ilikuwa hata ni shida kutembea na ng'ombe tunapeleka mtoni, yani unapeleka ng'ombe speed kwa sababu magari inakuja na ni mingi, inakuja na ni mingi na barabara ni mzuri. So that was the peak of it, na stories zingine zikaanza tu kukuja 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 mpaka vile zimeisha. Tuko kwa ICU. The road is under ICU.
Alafu mbunge anasema
Sina namba yake. Yeah.
na kuna labda kuna mtazamaji ambaye anafuatilia hapa live, Okhwa Lupao Live. Ni procedure gani ulitumia sana mpaka kuleta pesa hayo mamilioni ya fedha kwa hii barabara?
Inaitwa social network. Social network is more than riches in the pocket. And also inaitwa kibali cha Mungu. So akuje nimwekee mikono atapata kibali.
So maybe in 1 minute, can you describe Zachariah Baraza in a minute? Sababu naona wewe ni kama
Tuko hivyo. Zachariah Baraza, in a minute, he's a man who believes in action. He's a man who enjoys to see people prospering. He's a man with a small body with an oversized heart. And is a man who sees future which is hidden in darkness. Na tena, he's a bold man. He's a man and a man and a thousand men can be in him. Yes.
Yeah, the last question.
Yes.
We are having this gubernatorial account.
Yes.
Currently people are running from one issue to persuade the give them a chance to lead the
Yes. Yes.
our press. This is a gubernatorial candidate, let's say, aspirant, sorry, because they are tickets from Respective parties to vie for that position. Wako wawili, watatu, wanne. Ni kani anaweza kuwa amefanya kazi kama sasa?
Kwa hao wengine, I may not object them all, but from the biography, Mheshimiwa Wangamati amesaidia vijana watoto mambo ya scholarship. That is the wave ambayo ninakutana nayo. Na tena Mheshimiwa Wangamati amesaidia Bungoma pia town imepanuka, imeenda kwa kiwango cha it is now hatching into a city because of the dual carriage. That is the icon mark I can put on him. Lakini watu wa chini hapa mashinani, kuna washosho hapa anaweza maliza miaka mingi sana ndiye afike Bungoma town. Kuna mzee hapa hata maneno ya kuzaa hata ukimwambia anashangaa, yaani hiyo haijamguza. So an incident like this one to me inaguza generously all people, aliye na mtoto, aliye na mimba, anayeenda kuoa, anayefukuzwa kutoka kwake ako na mizigo, wanaofukuzana wapigane, wote wanatumia hii barabara. Na hata tumepata hasara kitambo, kwa sababu kuna mama wengi wameanguka hapa, na bahati mbaya ama mzuri kwa wengine, watoto wametoka na wengine wamepata injuries. Niko na evidence even with names. Then an even incident like this to me it is tangible. Na tena ime open up development, land value. Kama saa hizi hii barabara vile ilikuwa hivi, hata ningesema ninakuuzia shamba hapa unaweza nunua. Hata kuoa pia unapata vigumu kupata bibi wa kuoa, ujua hatoki. Hatoki, utampata wapi? Sasa inabaki tu tuna watu wanaoana udugu wenyewe kwa wenyewe tu. Na hata ukiona hakuna mahali wanaenda. Unaona hiyo karibu aanguke, lakini Mungu ako nasi, amepitia karibu na pastor. Sasa kwa saa hii watu watauliza umefanya nini na unafanya nini? Na tena tunachunguza, hatutaangalia sura, hatutaangalia where you came from, tutakuangalia ni nini umefanya na kweli unaweza fanya, mnaongea kwamba unaweza fanya. That is what we are now looking in. Yes. Uko na swali lingine?
Sina swali kwa sasa, lakini wacha tuendelee kupiga darubini tuone Mheshimiwa Zachariah Baraza atafika wapi na barabara mbovu. Labda kitu cha mwisho tu unaweza ambia wakazi wa Sirisia kwa ujumla, sababu hao ndio wako affected sana.
Yeah. Chenye naambia watu wa Sirisia ni hii. Let us trend smart with our decision. Ni kama umeenda kwa jirani wakakupea kasupu katamu, ukaona huko ni kuzuri. Hiyo supu kunywa, sababu iko kwa sahani, lakini ujue reality of life in voting ni Zachariah Baraza. Jambo lingine, hao wengine wote wenye wamesimama, this is the highest opportunity kwa watu wa Sirisia. Wakileta pesa, kula pesa yao pole pole mzuri, hata msipige kelele, kula smart tena pole pole. Lakini wakati ya kura walikuwa wapi? Hii barabara ifike hapa? Kwani wametoka mbinguni, wametumwa na Mungu kama vile Yesu alitumwa na wamefika leo? Hiyo tu ndio swali tuko nalo. Tena swali la mwisho, kama anaweza fanya hivi kwa pesa yenye amejinyima kununua mkate, kwa pesa amejinyima kuenda ajifinjari Dubai, sijui wapi, Germany, Florida wapi, na amekumbuka watu wa Sirisia kwa pesa yake, na akipata ya kumanage, si ataongeza yake. Sasa mi naona watu wa Sirisia saa hii, fungukeni macho, tuanze kufunguka macho kwa kaunti ya Bungoma, kwa sababu hiyo ndio taifa yetu mzima ya Bungoma.
Is like the president, the CEO of Bungoma saa hizi ni Mheshimiwa Zachariah Barasa. Juu ameanza sasa hata before ifike 2027, unajua watu wanataka kungoja ifike 2027 wafanye kazi. Na huyu si ameanza. Si ni kuendelea tu. Sisi ni kuweka tu muhuri ya kwamba ongeza speed, change gear. Ikifika 2027 ulikuwa unatumia namba 2, hebu ubadilishe hapo namba 3. Ni kuongeza tu gear. Na tena jambo lingine pia advice kwake, aombe Mungu amupee the right people wa kumzunguka. Like lingine, aombe Mungu ampe hekima ya kuselect his running mate. Juu yeye Zakaria Mungu amemleta, Mungu amemkumbuka. Lakini tumuombe achukue mkondo wa the right running mate. Right people wenye wanaona kazi. Juu wengi wanaenda kukuja wakiona mfuko. That is my advice. Thank you.
Okay, asante sana. Huyu amekuwa ni mkazi wa Sirisia.
Hello.
Unajua Sirisia bwana, Sirisia constituency mnaelewa.
Bulayi.
Elinende shida ngali sana echibarabara. Khesomekho buchumbe.
Endi sinolete banangile ndi khubarabara.
Alan Collins anasema watching live from Tongaren constituency.
Ndi khubarabara mwalimu Francis
Wangila Wandiaka anasema Zachariah Barasa tuko pamoja. Felix Mwiruka anasema Okhwa Lupao, ambia Zachariah Barasa ashikilie tu hapo, anafanya kazi nzuri sana. Alafu taa ingine naomba mtuwekee hapo Tunyo Market 2027 ikifika watu wapige kura kulingana na maendeleo ya mtu. Msiangalie ulimi ya mtu tafadhali. Kama Zachariah Barasa already ameonyesha ni mtu wa kusema na kutenda. Okay, thank you so much watu wangu. Khulisa muno tu ebarabara ino kumbuka yama emayanja necha eSirisia, lakini balimile niye yakhaecha paka ebitu ebinani ebitonge esibanga polepole, lakini khulabokesianga bindu biendelea bandu befwe. Okay, keep on following Khwalupao. Mheshimiwa Zachariah Barasa, umesikia hayo maoni? Nafikiria wewe ni kiongozi wa kusikiza. Lekeresia bandu bo usikiza ground inasema namna gani.
Yes.
Esese Khwalupao ndi ano life pira chenga ndapo kesha buli sindu siendelea. Mala very soon khenja khureta bampunge befe ba Bungoma County nende ba Trans Nzoia khubone nga bakholanga ikasi. Nono nekhubola ndi Sirisia eli namba 2 muta mwe 4 5 na mwe nyuma nabo manyole Khwalupao sikila nabele khu ground nabona. Omundu akhetwaka twaka sato omanye babandu befwe bano betwaka akhubolela yani niye ngasomanga busa abundu bali abamanyile kamakhuwa kali, lakini mimi nitakuletea mambo vitu zenye siko kwa ground. Laris Chenja anasema nabona emboko eyo engo saindi enzoya. Good work. Thank you so much brother. Wacha tukutane baadaye, tukutane baadaye. Nyinyi ni watu wa nguvu.